Naam, leo ni tarehe 15 mwezi wa 9, au sio? Kilimo Halisi tuendelea kuandaa hapa oder ambazo kwa ajili ya kwenda kesho mikoa tofauti tofauti. Hii ni oder inaenda kwa dada mmoja hapa Kate shikati naye kabisa, njia panda kwenda Singapore, mzigo unaenda huo hapo. Nawashukuru vijana na timu yangu nzima, muda umeisha, lakini siri wanaendelea kukamilisha oder zenu. Ila tu ambacho nawasisitiza kimoja, kupata nafasi ya kuweka oder mapema ni vizuri zaidi, kwa umeturahisishia. Hii ni mizigo inaenda mikoa tofauti tofauti kesho. Na sisi hapa tunataka tufanye kazi. Ndio maana saa hizi kuna giza, ni usiku mpaka tumewasha taa, lakini tunaendelea kufanya kazi kwa sababu nyinyi ndio mabosi zetu. Mkitupa kazi, si kazi yetu ni kuifanya. Hizi ni herbs zote zinatakiwa ziende mikoa tofauti tofauti. Tunatamani kila mtu nyumbani kwake aoteshe vitu kama hivi hapa. Tutafly. Kwa hiyo tupeni kazi, tutumeni. Hizi papai kama kawaida, herbs tofauti tofauti zipo hapa. Giant passion zipo hapa, passion za kawaida pia zipo. Tarragon, rosemary mpaka moringa zipo. Kuna wale wanasema wanataka miti kwa ajili ya kutunza vyanzo vya maji. Hiyo miti tushaiandaa kwa sababu moja ya kitu ambacho nakifanya Kilimo Halisi ni kuhakikisha mazingira yanakuwa vizuri. Kwa hiyo tukupatia miti ambayo inaweza kutunza vyanzo vya maji ikasababisha maji yakawepo mengi, basi ni faida kwa taifa kwa ujumla. Hii ni miche ya nyanya pia unaweza kupress oder mapema. Wakati tunaotesha hii sukuma hiki tulikuwa tunaoneshana, jamani. Lazima tuoneshane na maendeleo pia. This is the progress. Unaweza kaona. Yeah. Ndio maendeleo yako namna hiyo. Hizi ni herbs. Hii ni mboji ambayo tunaitengeneza sisi wenyewe Kilimo Halisi hapa kwa kutumia matakataka, mabaki ya vyakula, mabaki ya mazao, mabaki ya nini, tutapata kitu kama hicho hapo. Na hichi ni kitu kipya nataka tukifanya, lakini nyinyi kama watazamaji wetu lazima tuaibie siri. Tumeweka mboji, kuna vitu tunataka tuviweke hapa. Lakini mfumo tunavyoweka watu wengi tulikuwa tunaoneshana, tunaangalia maendeleo, si ndio? Lazima leo mjue kinachoendelea ni nini. Hii ni spinach Swiss chard. Chini pana unyevu wa kutosha. Lakini mwamba drip irrigation ndio turahisishia hilo zoezi zima. Kwa faida ambao wanapokea drip kit kesho, mfumo wako unakuwa kama hivyo. Ila ngoja nikuoneshe kitu kimoja. Hii ndo dumu lako linakaa namna hii, si ndio? Hakikisha unaligeuza linakaa hivi. Hizi drip ambako blind zinatokea hapa ndo panawasumbua watu wengi. Hapa ndugu yangu, hapa usifeli. Umeelewa? Funga kwenye hii koki, kwenye hii tape. Kwa sababu mpira ni flexible, hautakiwi uguse. Funga kwenye hichi kipini. Na hapa pia, si ndio? Tunataka maji hapa yapite. Hapo kivuta pananyoka vizuri, si ndio? Maji yanapita. Lengo letu haya matundu yatoe nini? Yatoe maji. Sasa kama hapo pakunja, maji hayawezi kutoka. Hicho ni kitu muhimu sana. Kila kitu kinawezekana, ni wewe tu kuamua. Yeah. Mzee umeamua kuja kufunga ofisi. Umeamua kuja jioni, umekuja usiku. Ndio jioni saa hizi.
Habari za hizi mheshimiwa?
Shikamoo baba.
Salama kwema?
Kwema kabisa.
Ile mbegu ni ipi?
Ile mbegu?
Ile miche.
Kwanza miche yako leo pia hii hapa. Hii hapa. Jinsi tulivyo waaminifu hatujauza hata mche mmoja.
Naiona.
Yes. Sasa ile nyingine hapa njoo tuangalie.